Mambo vipi mfuatiliaji wa Sihami Online TV, nikukumbushe kusubscribe kama bado haujafanya hivyo ili uweze kuungana nasi kwenye familia hii ya Sihami Online TV ili uweze kupata taarifa zetu kwa wakati endapo tu ikiwa tumezituma kwenye channel yetu hii. Leo na taarifa kuhusiana na machampions wa kandanda mara 28 mfululizo na mabingwa wa msimu 2021 2022 klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao siku ya Jumamosi walifanikiwa kutoa taji la Azam Sports Federation dhidi ya Wanamangush Coastal Union katika uwanja Sheikh Amri Abeid Kaluta. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans imewapa mkono wa kwaheri baadhi ya wachezaji wao ambao walidumu kunako klabu hiyo kwa misimu kadha hapo nyuma. Sasa listi ya wachezaji ambao wameachwa hapa inajumuisha listi ya wachezaji wa kitaifa lakini pia wachezaji wa kimataifa. Sasa Sihami tumeona ni wakati sahihi wa kukuletea taarifa hizi mwanafamilia, ili msiweze kupitwa na taarifa hii kabambe kabisa ambayo inawahusu machampions hawa wa kandanda Tanzania bara. Kwa upande wa kitaifa wachezaji walioachwa ni beki Yasini Mustafa, huyu alikuja akitokea klabu ya Mtibwa, lakini Deus Kaseke pia kiungo mshambuliaji huyu mzao ambaye amedumu kwa misimu mingi akiwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini Paul Godfrey Boxer ni mlinzi wao huyu ambao pia wamempa mkono kwa heri. Balama Mapinduzi Kipenseli huyu pia ni moja ya viungo wazuri kabisa Dar es Salaam Young Africans ambao kutokana na huduma yake kwa muda mrefu ambao alidumu nayo klabuni hapo, klabu ya Yanga imeamua kumshukuru na kumpa mkono kwa heri. Lakini mlinda mlango wao bwana mdogo kabisa Ramadhani Kabwili ni mmoja ya watu ambao wameachwa na klabu hii ya Dar es Salaam Young Africans, bila kumsahau Abdallah Shaibu Ninja, mlinzi matata kabisa huyu akitokea kule visiwani Zanzibar, pia naye ameachwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans baada ya kudumu kwa misimu kadha katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Hao ni wachezaji wa kitaifa ambao wameachwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini katika upande wa kimataifa wako wachezaji ambao wameachwa pia na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, akiwemo Chico Ushindi wa Kubanza, mmoja wa wachezaji ambao imeonekana kama kutopata nafasi sana ya kucheza. Kikubwa ambacho kilikuwa kinamsibu ni kutokana na ishu nzima ya majeraha, na wengi walitarajia kumuona Chico Ushindi wa Kubanza akibaki kutokana na mechi zake za mwisho za ligi ambazo ameonekana kufanya vizuri kabisa. Sasa kwamba katika mechi 4 Chico aliweza kufunga magoli 3, lakini akiweza kuasisti pia kufunga magoli 2 na kuasisti mara 2, kwa maana amehusika katika magoli 4 moja kwa moja. Lakini mchezaji mwingine ni Saido Ntibazonkiza, huyu ni godfather wa Bujumbura kule Burundi, moja ya viungo matata ambao walikuwa na msaada mkubwa sana kuna kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa hawa ni viungo wa kimataifa ama wachezaji wa kimataifa ambao wameachwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wakiunganisha listi ya wachezaji wanane ambao wameachwa na kikosi cha Young Africans. Sasa yupi ambaye wewe ulitamani angeendelea kusalia kunako kikosi cha mabingwa, labda kwa maoni yako? Sasa waliosalia Dar es Salaam Young Africans mwaka 2022 2023 msimu mpya ni kipa raia wa Mali Djigui Diarra ambaye msimu huu ameonyesha kiwango kizuri akikaa langoni bila kuruhusu wavu wake kutikiswa akiwa na clean sheet kama 15 hivi. Lakini Juma Shaban Mkongo, Yannick Litombo Bangala kiungo wa mpira huyu, lakini Khalid Aucho Mgana kule, lakini ni Fiston Kalala Mayele ambaye msimu huu ameonekana kuwa na kitu kwenye safu nzima ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans akiweza kuingia kambani mara 16 huku akihusika kwenye mabao ya jumla, kwa maana kutoa asisti za mabao mara 5. Kwa mara moja kwa moja amehusika kwenye magoli 21 ambapo amezidiwa tu na George Mpole msimu huu katika ligi ambaye aliibuka na magoli 17. Lakini mchezaji mwingine ambaye amesalia kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni Yakuba Soin ambaye kwa sasa wapo kwenye mazungumzo ya mkataba mpya, kuona kwamba wananchi wanaweza wakamwongezea mkataba mpya Yakuba au nini. Lakini mchezaji mwingine ni Jose Ducape Morocco, lakini Eliti Ebeneza Makambo ambaye kwa mechi za karibuni ameonekana na kitu, na mechi yake ya mwisho kufanya vizuri ni mechi ya Azam Sports Federation pale Arusha ambapo walicheza dhidi ya Wanamangush Coastal Union. Hao ndio wachezaji ambao wamesalia na wachezaji ambao wameachwa, hiyo list niliyokutajia kuanzia hapo mwanzo. Lakini wachezaji wapya wa kimataifa ambao wamesajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni Bernard Morrison, raia wa Ghana, ambaye huyu amejiunga na machampions yao wa kandanda akitokea kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya mkataba wake na Simba kumalizika, kwa hiyo amekuja kama mchezaji huru. Lazaro Kambole akitokea South Africa kule kwenye klabu ya Kaizer Chiefs, lakini Jason Masila Mutambara na Gaël Bigirimana. Lakini mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye bado hajatambulishwa ni Stephane Aziz Ki. Huyu tunamfahamu ametokea kunako klabu ya ASEC Mimosas. Hao ni wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kwa upande wa kimataifa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuiwakilisha vizuri timu hiyo kunako michuano ya kimataifa na michuano ya ndani kunako msimu 2022 2023. Lakini kuna taarifa za kwamba kuna wachezaji ambao watatolewa kwa mkopo ni Omar Chibada, huyu anacheza klabu ya Dar es Salaam Young Africans ya under 21, na Godfrey Magaijwa ambaye pia ataenda kwa mkopo. Bado taarifa rasmi kwamba wanaenda vilabu gani hazijawekwa wazi, ndipo zikiwekwa atakuja kukujuza hapa wewe mwana familia wa Sihami Online TV. Kwa wachezaji kuna wachezaji wanne kutoka timu ya vijana under 21 watapandishwa na watatu watatolewa kwa mkopo kwenda kwenye timu za ligi kuu NBC Premier League. Ni kina nani hao ama ni wachezaji wapi kati ya hao wanne? Nikusihi tuendelea kusalia kwenye Sihami Online TV. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kupata taarifa zetu. Sihami iko hapa kukujuza taarifa zote za kimichezo, taarifa za usajili na taarifa za mienendo ya vilabu mbalimbali hapa nchini kwenye ligi yetu ya NBC.